Nipo katika barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam. Zimesalia takribani siku 10 kabla ya jiji la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla kupokea ugeni mzito wa wakuu wa nchi 15 kuja kuungana na Tanzania katika mkutano mkubwa unaojumuisha wakuu wa nchi wa jumuiya ya nchi zilizo kusini mwa Afrika SADC.
Wanamsumbiji na Wanatanzania ni ndugu wa damu.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro akafika katika moja ya makazi ya mwasisi wa taifa la Msumbiji. Hii ni nyumba iliyopo Kawe Beach jijini Dar es Salaam. Ni nyumba ambayo aliishi mwana mapinduzi ama mpigania uhuru na mwasisi wa taifa la Msumbiji hayati Eduardo Mondlane, na hapa ni sebuleni alipolipukiwa na bomu lililotumwa kama barua kutoka serikali ya kikoloni ya Wareno.
Kwa hiyo katika historia ya ukombozi sisi tuna hazina ya historia ya ukombozi. Na sasa hivi tunachokifanya kwa kutumia fursa hii ya mkutano wa wakuu wa nchi wa SADC ni kuwakumbusha Watanzania na kuikumbusha ulimwengu kwamba sasa Tanzania historia hiyo bado tunayo.
Dr. Ndumbaro pia amesifu mpango wa Msumbiji kuendelea kuboresha maeneo ya kihistoria waliopewa na baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Nyerere.
Maeneo kama haya yako katika mikoa yote, Bagamoyo, Morogoro, Dodoma kule Kongwa, Iringa, nenda kule mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Lindi, wa Mtwara. Maeneo kama haya ambayo tumeweza kusaidia nchi nyingi kujikomboa bado yako mengi, na tunataka tutumie fursa hii kuwakumbusha wenzetu wanaokuja kushiriki SADC waweze kukumbuka na kuendelea kuyatunza maeneo haya.
Hali kadhalika amesema watawashawishi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi Zilizo Kusini mwa Afrika SADC kuboresha maeneo waliokuwa wakiishi waasisi wa ukombozi katika nchi zao.
Tumepanga wale washiriki waje watembelee haya maeneo yote ili tu sio kuwa waweze kuyakumbuka, lakini bali pia na ambapo ni muhimu zaidi waweze kuchangia katika kuyafanya maeneo haya kuwa mazuri zaidi, kuwa ya kihistoria zaidi, kuyafanyia ukarabati na kuleta vizazi vijavyo kutoka nchini kwao ili waweze kutembelea ili historia hii isiweze kupotea.
Kwa upande wake, katibu wa balozi wa Msumbiji Rashid Swale amesema ushirikiano wa Tanzania na Msumbiji ni wa kidugu na maeneo yote waliopewa na baba wa taifa watayatunza kwa faida ya kizazi cha sasa na kesho.
Sio kwa Wanamsumbiji tu, kwa watu wote wale ambao wanataka kujua historia ya Frelimo wanakuja hapa, wanaingia, wanasoma vitabu, wanaangalia nani mazingira yenyewe, baadaye wanatoka. Ni namna mojawapo ya kusambaza, ya kujulisha ka Frelimo ilikuwepo na bado ipo.
Naibu Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Damas Ndumbaro ametembelea nyumba hii na maeneo mengine ya kumbukumbu kuwakumbuka hawa waasisi waliopigania uhuru katika nchi za kusini mwa Afrika. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi naitwa Grace Kingalame wa TBC.